Na reform, kwamba wakati ule wa mishonari miaka 1880 mpaka 85 mpaka 87. Sasa wanataka kureform, kurudisha ile misingi. Maanake katika hicho kipindi kirefu sana kumekuwa na mambo mengi. Sasa wanataka kurudisha ile misingi, ile itikadi, ideology ya Anglican Catholic Church.
Yes.
Kingine
Mimi najazia hapo hapo kwenye kutoa uhuru kwa sasa yeyote anayetaka kuabudu, huo ni kuabudu popote utakapojisikia. Umetamka nani mbili, branch mbili, kwa moja tunazungumzia Dodoma na nyingine Marekani. Mmeona nini labda kwenye ile ya Dodoma mkaona mje sasa kuileta pia Marekani?
Yeah, ni swala la uhuru. Pasipo uhuru unawezaje ukasimama na kusema sisi hatutaki mambo haya, kwa mfano mambo ya ushoga, hatutaki haya mambo wala hatutaki uongozi wetu uwe influence na mambo kama hayo. Hakuna huo uhuru. Leo hii tunasema kama unaona kwamba huko labda huna oh my God, ushibishwi na haja yako ya imani yako, una uhuru wa kuitikia sehemu nyingine ambayo unaona itakufikisha katika yale malengo na maono ya Ukristo wako. Lakini ni kanisa moja hilo hilo la Anglikana. Kwa Anglikana haijameguka. Anglikana ni moja. Ila uhuru uliopo sasa ni kwamba wewe unataka kuwa na mtazamo gani ama unataka njia ipi katika maono yako ya Anglikana. Kwa bado ni kanisa moja la Anglikana.
Askofu mkuu kwa ajili ya kuja kuwekea mikono au kumbariki.
Ndio.
wanasema kusimika.
Kusimikwa, kuja kwa ajili ya kusimikwa kwa mgeni rasmi kwa upande wa serikali, guest of honor kwa lugha ambayo inaitwa Tanzania government.
Kusimikwa. Ndio. Yeah, you put me on the spot. Yeah, tumetoa mialiko kwa serikali kuwepo, na ni kweli ni ugeni mkubwa, na haya ni sio tu ugeni, haya ni maono makubwa sana, na niwahakikishieni kwamba maono haya yakipata baraka za serikali na tukafanya kazi na serikali na serikali ikitupa ushirikiano, kuna kitu kipya sana kitatendeka katika Tanzania, na watu watautazama Ukristo katika namna nyingine kuliko wanavyotazama sasa. Kwa hiyo tunawaalika na tumewaalika na tunategemea wawepo katika ibada hiyo ili washuhudie mwanzo mpya wa nini ushirikiano kati ya serikali na kanisa utakavyokuwa na maono yetu. Na kama watakuwa wananisikia basi natamani kuwaona siku hiyo. Barua zetu wanazo, na wale watakao kuja, na hata kama hawataweza kuja wanaweza wakatuma watu, lakini sio tu kuja kuhudhuria, ni kuja kushuhudia maono mapya ya kanisa. Na tujiulize, miaka zaidi ya 100, nalisema hili tena na nitarudia tena, na sitaona aibu, sitaionea aibu Injili. Miaka zaidi ya 100 ya Ukristo Tanzania, nini kinachotuzunguka pale Ukristo ulipo? Tubadilike, na tunataka kuwa jimbo ambalo litaonyesha kwa vitendo mabadiliko. Tunataka watu waje kanisani wakiwa na tabasamu, na sio kuja kanisani wakiwa kama wadaiwa. Waje kanisani wakiwa huru, watoe sadaka zao kwa kile wanachokiamini na wawajibike kwa kile wanachokipenda katika maisha yao wao wenyewe na watoto wao. Amen.
Episcopal Anglican Media, maisha yanayohubiri.